إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن الضلال، اللهم آمين. أيها المسلمون عباد الله، ملاك الأمر تقوى الله، فاجعل تقاه عدة لصلاح أمرك، وبادر نحو طاعته بعزم، فإنك لا تدري متى يمضى بعمرك. أيها المسلمون، ونحن في مسجد عثمان بن عفان في هذه الجمعة، وأول خطبتي في هذه البلد وفي هذه المدينة سيكون تحت عنوان شكر النعمة وكفرها، بين شكر النعمة وكفرها. أيها المسلمون عباد الله، tukiwa katika aljumaa yetu kama vile hii, katika msikiti kama vile huu, na ikiwa ni jumaa ya kwanza kwangu mimi katika mji huu, nimependa kutoa unwani ya khutba yangu kwa jina baina shukri ni'mati wa kufriha, baina ya kushukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuzikufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, sisi tufahamu anna ni'ama Allah ta'ala alaina kathira, neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu ni nyingi, la tuaddu wala tuhsa, hazihesabiki wala huwezi kuchukua idadi yake. Allah jalla jalaluhu wasema katika surati Ibrahim, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, ikiwa utataka kuzihesabu neema za Allah tabaraka wa taala, kamwe hauwezi kupata idadi yake kamili, sababu Allah tabaraka wa taala ametuneemesha kwa neema nyingi sana, neema za dhahiri na neema za batini, neema ambazo kwamba zaonekana na neema ambazo kwamba hazionekani, neema tunazozifahamu na tukakiri kuwa ni neema, na neema ambazo kwamba hatuzifahamu tukashindwa kukiri kuwa ni neema. Ama nyingine tuziona kwetu si neema, lakini ni neema ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia. Lidhalik fakana lizaman, ikawa ni wajib kwa Muislamu na kwa binadamu kuhakikisha kwamba anarejesha neema zake, anarejesha shukrani ya neema ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempatia kwa Maulaa, kwa Khaliqu, arejeshe neema hizo kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya shukrani, kuzishukuru neema hizo. Allah tabaraka wa taala atuambia ndani ya Qur'an, ikiwa ni adhana ya Allah, tangazo la Allah tabaraka wa taala na mwito wa Allah tabaraka wa taala kwa waja wake, anawaambia la in shakartum wa idh ta'adhana rabbukum wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Allah tabaraka wa taala amewatangazia wanadamu na amewaambia ya kwamba la in shakartum, mkimshukuru Allah jalla jalaluhu, la azidannakum, tutakuzidishieni neema. Allah atakuzidishieni neema. Lakini in kafartum, ikiwa mtapinga neema za Allah tabaraka wa taala, fa inna adhabi, Hakika adhabu ya Allah tabaraka wa taala la shadid, ni kali mno kwa watu ambao kwamba wanapinga neema za Allah tabaraka wa taala. Falidhalika ala al-insan, inampasa mwanadamu akiri na atambue neema za Allah tabaraka wa taala ambazo kwamba amemwekea. Na Allah ndani ya Qur'an ametuwekea mifano, dharaba lana mithalan, ametuwekea mifano wa qisasan, na visa mbalimbali ambavyo vinatuelezea ulikuwa vipi mwisho wa watu ambao kwamba alikuwa hawashukuru neema za Allah na hawakiri neema za Allah na kuona kuwa ni bahati ambayo kwamba Allah jalla jalaluhu amewapatia. Ala mustawa al-umami wad-duwali wal-afrad, dola mbalimbali, nyumati mbalimbali na watu peka. Allah jalla jalaluhu ametutajia visa vao na mifano yao ibratan lana, ikiwa kwetu ni mazingatio, kama anavyotuambia laqad kana fi qasasihim ibratun liuli albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay wa hudan wa rahmatan. Havikuwa hivi visa ambavyo kwamba Allah jalla jalaluhu anatupatia ndani ya Qur'an illa ni mazingatio kwa wenye akili salama, ibratan liuli albab, mazingatio kwa watu ambao kwamba wana akili ya kufikiria na kuangalia mambo ala wajhi al-i'tibar. Laqad kana fi qasasihim, visa vao hawa watu, ibratan liuli albab ma kana hadithan yuftara, havikuwa ni visa vya urongo urongo vya kubumba na kuokota okota na kutunga, lakini hivi vinasadikisha yale ambayo kwamba amekuja nayo Mtume alayhi salatu wassalam, na ni ukumbusho kwa wale watu ambao kwamba watakuwa wameghafilika. Ayuha almuslimuna ibadallah, min akbari qisas alquran, miongoni mwa visa vikubwa ndani ya Quran ambavyo kwamba daraba Allahu tabaraka wa taala mithalan, Allah jalla jalaluhu ametutolea mfano kwa wale watu ambao kwamba wanakufuru neema ya Allah, ni kisa cha watu wa Saba, qissatu ahli Saba, kisa cha watu wa mji wa Saba. Allah jalla jalaluhu atuambia katika Quran, sura ambayo kwamba ameipatia jina ya suratu Saba, asema laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yamini wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur fa'aradu fa'arsalna alayhim sayla al-arim وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين فقالوا ربنا باعد باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Aya hii kubwa na kisa hiki kizito sana ambacho kwamba kila Muislamu yatakikana akichukulie biaini al-i'tibar, kwa mazingatio. Allah ametaja watu wa Saba, asema laqad kana li sab'in fi maskanihim aya, watu wa Saba kuna aya na mazingatio katika makazi yao. Yatakikana Waislamu wachukue mazingatio wakisoma stori ya watu wa Saba. Mji wao ulikuwaje? Walikuwa wana jannatain, mabustani mawili, ayamini, kushotoni, kuliani wa shimal, na kushotoni. Allah akawaambia kulu min rizqi rabbikum, rizqi za Mola wenu zitumieni vizuri, washkuruna, na mshukuruni Mola wenu. Baldatun, mji wao wa Saba, tayyiba, mji mzuri, wa rabbun ghafur, na Mola wao mwingi wa kusamehe sana. Lakini kilitokea nini?
Fa'aradu, wanazuoni wa tafsir watuelezea mji wa Saba ni katika miji ya Yaman, katika miji ambayo kwamba ilikuweko katika nchi ya Yaman miaka ya zamani. Allah tabaraka wa taala aliwapatia neema mji huu, walikuwa wana neema ya maji na neema ya mvua, mpaka wakajenga kuta zao kubwa ikijulikana kwa watu wa tarikhi al-hadara wakiita Saddu Ma'rib. Ilikuwa mvua ikinyesha kwa wingi, zile kuta zao zinabeba maji. Ikawa miji mengine wanakuwa hawana maji, lakini mji ule wa Saba wao wana maji. Yale maji wakawa wanafungulia, yanashelezesha bustani zao, wakawa wanatumia kumwagilia mabustani zao. Zile bustani zikawa zinanawiri, wayukhriju al-athmar, zinatoa matunda mengi na mazuri. Na nyinyi mwajua siku zote sehemu ambazo kwamba zina ujani zapendwa, ardhun khadra, ardhi ya kijani nzuri yapendeza, ardhi ya Saba. Hawa watu kwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala kama vile hizi, baadhi ya ulama wasema mji wa Saba halikuwa hamna hata ndege ambaye kwamba anakuja kukera mazao yao, wala hakuna wadudu ambao kwamba wanakuja kuharibu mazao yao. Mtu ana uhakika akilima kuvuna, ana uhakika ya kwamba akipanda atapata matunda. Baldatun tayyiba, mji mzuri, mji harufu yake ni nzuri, hewa yake ni nzuri, anga yake ni nzuri, pana amani. Baada ya kupata neema nyingi, baada ya kupata mazao mengi, wakatamani nao wafanye biashara, wakatamani wafanye biashara sababu mazao wanayo. Wakafikiria kwenda katika miji. Allah tabaraka wa taala akasema, waja'alna bainahum wa baina alqura allati barakna fiha quran dhahira, tukajalia baina ya mji wa Saba na miji ambayo kwamba walikuwa wataka kwenda kufanya biashara zao kuwa ni miji ambayo kwamba yenye baraka ni mizuri, tukawakadiria masafa, tukawapangia masafa yao, yani barabara zao tukafungua zikawa barabara zina amani, wakitaka kwenda kufanya biashara yao wanakuwa na amani. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. Wakawa watembea kwa amani masiku mbali kwenda na kurudi, wanakwenda wakiwa na amani. Wakaona hii neema wakasema rabbana, hapa ndipo dhulma yao ikaanza. Allah amewakaribishia masafa, Allah amewatengenezea amani. Wao wakaomba sema rabbana ba'id bainana wa baina asfarina, twataka masafa yetu ya Rabbi yawe mbali. Mara tutoka kidogo tushafika katika ile miji, twafanya biashara zetu, twarudi tuna amani. Twataka safari ziwe mbali kidogo, maana twataka tabu kidogo. Allah amewawekeani neema, Allah amewawekeani khairat, wao wataka ya mambo yawe magumu. Allah anasema fa'aradu, wakaacha ile amri ya Allah ambayo aliwaambia kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu, kuleni riziki za Mola wenu na mzishukuru. Fa'aradu, Allah sema fa'arsalna alayhim saylan alayhim, Allah akawapelekea mafuriko makubwa. Wabadalnahum, tukawabadilishia bijannatayhim jannatayn dhawatay ukulin khamtin wa atlin wa shay'in min sidrin qalil, tukawabadilishia miji ambayo kwamba ilikuwa na matunda, kila aina ya matunda, ilikuwa na khairi, ilikuwa ina miti mizuri, yatoa vivuli vizuri. Allah jalla jalaluhu akawabadilishia, akawapatia miti ambayo kwamba ikawa inatoa matunda machungu. Ardhi yao ikawa ni ardhi mbaya, ardhi kame, kwa sababu ya kukufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya kukufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutokujali nayo, kutokuzingatia neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni mfano mkubwa sana hapo kwamba atakikana Waislamu waishi nao ala aini al-i'tibar, kwamba Muislamu atakikana muda wote awe anakiri neema za Allah subhanahu wa ta'ala na awe anashukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala bilqawli Walfi'li waliqrar, kwa kukiri zile neema ndani ya moyo na kadhalika kufanyia kazi, maki kumshukuru Allah kwa vitendo na kwa kauli. Huu ni mfano wa kwanza katika daula ya saba Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja. Lakini mfano mwingine ni Allah jalla jalaluhu ameutoa, anautaja ndani ya suratul Nahl. Mfano wa mji, yaqulu rabbuna tabaraka wa ta'ala, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bian'ami Allah فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Allah jalla jalaluhu asema amewatoleeni mfano wa mji qaryatan, mji huu kanat amina, ulikuwa ni mji una amani sana, aminatan mutmainna, wametulizana. Wallahi, inapopatikana tumaanina, inapopatikana saada na amani katika mji, hii ni neema. Na nyinyi watu wa Mara mwajua vizuri, mwajua neema ya amani vizuri. Zama ambazo kwamba nyinyi mlikuwa maadui, si tumeishi hapa, tumesoma hapa, tunajua haya. Miji hii dunia, kila pahali tunakokwenda, ukiwaambia watu umesoma Mara, ashangaa jinsi ardhi hii na hii dunia ilivyokuwa, mji huu ulivyokuwa wajulikana kwa mambo ya ajabu, hakuna amani. Mtu ukimwambia waenda Mara ogopa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ametutolea mfano wa miji ambayo kwamba ilikuwa na amani, wao walikuwa na amani mutmainnatan, tena yatia rizquha ragadan min kulli makan, kila pahali riziki zao zaja. Na ulama almufassirin watuambia huu ni mji wa Makka. Mwanzo ulikuwa ni mji ambao kwamba hauna raha, hauna matunda, hauna kheri yoyote, lakini Allah tabaraka wa taala akawarahisishia mji huu ukawa na amani. Ulama watuambia hata aljuhala, mpaka wale watu, kwa sababu tunajua zamani jahiliya watu walikuwa wasifika kwa mambo ya ajabu ajabu. Kana idha wajada ahaduhum qatila abihi au akhihi fi baladi Makkah la yuhjih, mmoja wao alikuwa akimuona mtu ambaye kwamba amemuua babake ama mamake kaingia katika mji wa Makka, anamuacha, kwa sababu mji wa Makka ni mji ambao kwamba una amani. Allah asema hawa watu fakafarat bi an'ami llah, wakakufuru neema za Allah, neema hii ya amani wakaikufuru, neema hii wakaikufuru. Faadhaqa Allahu libasa aljuu, Allah akawavisha vazi la njaa, walkhawf, na vazi la hofu, bima kanu yasnaun, kwa yale mambo ambayo kwamba walikuwa wanayafanya, yani kuto kushukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, hii ni miji miwili tumetolea mifano. Allah subhanahu wa ta'ala hakuangalia ndani yao kuna barrun au kuna fajirun, kuna saghirun au kuna kabir, kuna shaykhun au kuna shaykha, wote Allah subhanahu wa ta'ala akawaonyesha tabu na shida kwa sababu ya mambo ambayo kwamba waliyafanya. Idha jaa albala, idha nazala albala yaummu as-saliha wat-taliha, yakija matatizo yanakusanya wema na kadhalika yanakusanya waovu. Qultu ma sami'tum wastaghfirullah. الحمد لله على إحسانه، شكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، وبعد. أيها المسلمون، miongoni mwa mifano ya watu ambao kwamba hawakushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala na ikawa ni sababu ya maangamivu yao ni yale ambayo kwamba Allah tabaraka wa ta'ala ameyataja ndani ya suratul Kahf, kisa cha watu wawili. Allah jalla jalaluhu mtaka Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi awatolee mifano umma wake. Wadriba lahum mathala ar-rajulain, wadriba lahum mathala ar-rajulain ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nab khafafnahuma binakhlin waja'alna bainahuma zar'a kilta al-jannatayn atat ukulaha wa lam tadhlim minhu shay'a wafajjarna khilalahuma nahara وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا، أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكنه هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا. Allah jalla jalaluhu ametaja mfano ndani ya Qur'an katika suratul Kahf, amwambia Muhammad, watolee hao umma wako mfano wa watu wawili. Mathala rajulain ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nab, tulimfanyia huyu mmoja wao katika hawa watu wawili mabustani mawili, bustani la inab zabibu na bustani la mitende. Huyu bwana ile mabustani yake yakawa yanatoa matunda vizuri, wala hakuna mtu yoyote ambaye kwamba alimfanyia uadui katika mabustani yake akasababisha mazao yasiyote. La, mazao yalitoka vizuri sana. Baada ya kuona mazao yamekuja, Allah sema wadakhala jannata, siku moja akaingia katika bustani lake, huwa dhalimun li nafsi, akiwa amejidhulumu nafsi yake, akiwa amejidhulumu nafsi yake. Nini amejidhulumu vipi? Ameshindwa kurejesha shukrani ya Allah subhanahu wa ta'ala, shukrani ya kupatiwa neema ya bustani nzuri, bustani ambalo kwamba latoa matunda mazuri. Yeye akaingia katika bustani lake, faqala ma adhunnu an tabida hadhihi abada, sema mimi sidhani kama ile bustani langu hati kuna siku litakauka litaharibika. La, bustani langu zuri, kama bustani ni yangu, yatakuwa na mimi milele, niko nayo haya, nimehangaikia mwenyewe. Wama adhunnu sa'ata qaima, tena kwa kuwa nina mali na bustani mazuri, sidhani kama kiyama kitasimama, kwa sababu mimi nina mali na kila kitu cha kunikinga. Sidhani kama bustani langu litaharibika na kiyama kusimama. Wama adhunnu sa'ata qaima lakin wala in rudidtu ila rabbi, hata nikirejea kwa Mola wangu, la ajidanna khairan minha munqalaba, nitakuta kuna khairi nyingi sana zaidi ya hizi. Mwanzo amenasibisha neema na yeye kwamba ni bustani lake kwa nguvu zake. Pili, kwa sababu ya neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwake, faamiya basaru, macho yake yakawa na upofu, akaona kwamba tena hakuna kiyama, kwa sababu yeye anastarehe duniani. Kisha akajiaminisha na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, akasema hata nikifa nitakuta pia neema kama vile hizi huko peponi. Adhunnu saata qaima wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Yule ndugu yake akasimama, na hii ndiyo kazi ya watu dua as-salihun al-muslihun, mashayikh, kazi ya mashayikh na kazi ya maduat. Pale wakiona watu wanatereza na wanajisahau, wao wawakumbushe, wawakumbushe. Wasipowakumbusha wataangamia wote, wataangamia wote. Kama anavyosema Mtume alayhi salatu wassalam, mathalu alqa'im fi hududillah walwaqi' fiha kamathali qaumin istahamu ala safinatin fasara ba'dhum a'laha wa ba'dhum asfalaha fakana alladhina fi asfaliha idha ishtaqaw min alma'i marru ala man fawqahum faqalu law anna kharaqna min nasibina kharqan wa lam nu'dhi man fawqana fa in tarakuhu wa ma aradu halaku wa in akhadhu ala aydihim najaw wa najaw jami'an. Mfano huu mkubwa Mtume alayhi salatu wassalam ameusema, asema mfano wa wale mashayikh na maduat na muslihun ambao wanasimamia katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwakumbusha watu pale wataposahau. Mfano wao ni kama vile watu ambao kwamba wamepanda juu ya safina wakagawanya, wengine wakawa juu, wengine wakawa chini.
Ikawa wale watu ambao kwamba wako juu, wako chini, wakitaka maji wabisha hodi kwa watu ambao kwamba wako juu, wanawaomba maji, wale wenzao wataka maji wanawapatia. Sasa ikawa imekithiri hili jambo, hawa watu wa chini wakasema, maonaje jamani, sisi tuko chini ya safina, tuko karibu na maji, maonaje tukatoboa chini kidogo tukatoa maji, kawa tukitaka maji tupata kwa urahisi sisi, maonaje? Hii fikra chafu, hii fikra chafu. Mtume asema fa in taraku, ikiwa hawa watu wa juu watawaacha wenzao wa chini, wama aradu, na yale ambayo kwamba wanayataka hawa watu wa chini kuyafanya, halaku, wataangamia wote. Wa in akhadhu ala aidihim, lakini wakiwashika mikono wakawazuia na kuambia kwamba hili jambo lina madhara, najau wa najau jami'an, wote wataokoka. Falidhalik, hii ndiyo kazi ya madua, na ndiyo kazi ya mashaikh, na ndiyo kazi ya muslihun, na ndiyo kazi ya watu ambao kwamba ahlus salah, kuwakumbusha wenzao pale wanapokuwa wameteleza. Huyu bwana akaona achukue fursa ya kumkumbusha sahibu wake, amwambia la ya akhi, si hivyo ndugu yangu, la. Qala lahu sahibu wa huwa yuhawiru, akizungumza naye, akafarta billadhi khalaqaka min turab, umemkufuru yule ambaye kwamba amekuumba wewe kwa udongo. Thumma min nutfatin, kisha kakufanya wewe kuwa ni pande tone la manii. Thumma min alaqatin, kisha pande la damu. Thumma sawaka rajula, kisha amekufanya kuwa ni mtu kamili. Sisi tumeumbwa na manii yumna, tumeumbwa na maji ambao kwamba wallahi hata ukawa na kiu kiasi gani ukipewa huwezi kunywa. Hadi hali tena tumetoka katika makharajain, sehemu mbili chafu, tumetoka sehemu mbili chafu, kisha leo unakuja kukufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, unakuja kukufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amwambia la, akamkumbusha khilka yake, asili yako wewe ulikuwa ni udongo, umepitia katika barabara nyingi, umepitia kuwa manii wewe, umekuwa ni pande la damu, kisha leo umekuwa mtu kamili. Kisha Allah tabaraka wa taala amekupatia neema, neema ya mabustani, neema ya mali, leo hii unamkufuru. Walaula idh dakhalta jannatak, la ungeingia katika bustani lako, fakulta ma sha Allah, ukasema ma sha Allah, ukakiri neema hiyo kwa Allah tabaraka wa taala. Manake kwamba alfadlu wan ni'ma lillah, neema hizi na fadla zimezitoa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma sha Allah, la quwwata illa billah, hakuna mwenye nguvu illa Allah. In tarani ana aqalla minka malan wa walada, jamani ndugu yangu, kweli mimi nakuzidi mali na watoto, ukayakiri kwanza haya, lakini umekubali neema ya Allah kwako. Fa'asa rabbi ayutiyani khairan min jannatik, asa Mola wangu akanipatia khairi kuliko hilo bustani lako. Khairul jannati wa naimiha, khairi ya peponi na neema zake. Wayursila alaiha husbanan min as-samaa, akateremsha kimbunga toka mbinguni. Fayusbiha sa'idan zalaqa, bustani lako lote likaribika likakauka. Au yusbiha mauha ghawran falan tastati'a lahu talaba. Huu ni mfano Allah tabaraka wa taala kadhalika ameutoa kutukumbusha sisi Waislamu kushukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni mifano ambayo kwamba takana tuchukue ala aini al-i'tibar, na nimechagua mada hii ikiwa kama ni ukumbusho na tadhkir kwa watu wetu wa Tarime na watu wetu wa Mara kwa ujumla. Neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ametuneemesha leo ni neema kubwa sana. Neematul amn, neematul islam, neematul sunna, neematul marakiz, neematul masajid, neema ya amani, neema ya Uislamu, neema ya sunna, neema ya vituo vya Kiislamu. Mji huu ambao mpaka leo sisi tutembea katika miji mbalimbali, fadhila yetu inarejeshwa katika mji wa Tarime. Tunaishi maisha mazuri katika miji ya watu sababu ya Qur'an ambayo tumeitoa katika mji huu. Hii ni neema watu wa Tarime takikana mwishukuru.
Na kuishukuru kwa vitendo na kwa kauli na kukiri katika nyoyo zenu. Wallahi wa billah, aib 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 kwenu nyinyi watu wa Mara kuwa mna vituo vya dini, ikaja kuneemeka watu wa mbali na wakaishi kwa uzuri kwa sababu ya neema ambayo kwamba nyinyi mko nayo. Manake hamjaishukuru neema ya Allah na kuitumia vizuri. Sisi tumehifadhi Qur'ani Tarime. Ni wangapi katika watoto wenu wa Tarime wamehifadhi katika marakizi zenu ambazo kwamba ziko hapa? Wangapi? Ni wangapi wamenufaika nazo? Huu mfano jitolee wewe mwenyewe. Mna mahafadha wangapi mahufadh wa Qur'an na mashaikh mmewatoa ambao kwamba kuna watu wengine wamenufaika, nyinyi hamkunufaika nazo? Wallahi, ukiona neema wananufaika nayo watu wa mji huo, ujue hiyo ni baraka ya neema hiyo. Wa idha ra'aita ni'matan la yantafi'u biha ahlul ba'd fa'lam anna dhalika niqma, fa'lam anna dhalika niqma. Tambua kuwa hiyo si neema bali ni adhabu. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameweka pepo mbele yako, fataha albab, amekufungulia mlango wa pepo, wa anta lam tadkhul, wewe ukuingia peponi. Utakuja kujibu nini wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ulikuwa na watoto watatu ama wanne ama watano, wote wamezaliwa hapa, lakini hawakunufaika. Unakuja kufa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wote hawamjui Allah subhanahu wa ta'ala, ilhali Allah alikuletea neema ya wewe kunufaika nayo na ukunufaika nayo. Ayuha alikhwan, ayuha alikhwan, yani ndugu zangu, hii ni neema wallahi, wa sawfa tusalun, mtakuja kuulizwa. Tumeishi sisi miaka ya nyuma tukisikiza redio asubuhi saa 6 FM, unasikia matukio ya kuuawa kila kukicha, kila kukicha matukio ya kuuawa. Wallahi navuka boda jana, nipo kwenye gari nasikia watu wanasema saa hii huu mji una amani, hakuna majambazi, matukio yamepungua. Nasema jamani, alhamdulillah, alhamdulillah, hii ni neema imekuja wapi? Kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, mmeishukuru ama mmeikufuru? Mmeishukuru ama mmeikufuru? Wallahi la in shakartum la azidannakum, ikiwa mtamshukuru Allah na kumshukuru kwa vitendo, manake kukithirisha ibada, kukithirisha khairat, kutoa mali zenu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kulinda neema kwa mali na kwa vitendo ambavyo kwamba Allah amekupatieni. Lakini kadhalika kushukuru kwa kauli, kumhimidi Allah na kuwatangazia watu kwa kheri. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Na kuikufuru inakuwa kadhalika kwa vitendo ama kwa kauli, mkafanya maasi, mkaisema vibaya, mkawasema vibaya, ama mkawafanyia uadui watu ambao kwamba wanasimamia neema hizi. Sisi wenyewe tukawa tuna chuki baina yetu, tukawa tuna bughdha baina yetu, tukawa hatupendani baina yetu, zote hizi neema zitaondoka. Idha kunta fi ni'matin far'aha fa inna al-ma'asi tuzilu an-ni'am wa khudhaha bi ta'ati rabbil ibad fa rabbul ibadi sari'u an-niqam. Ukiwa katika neema ilinde na uhifadhi, kwani maasi huondoa neema, na itumie neema hiyo kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah tabaraka wa ta'ala ni mwepesi wa kuwaadhibu watu ambao kwamba hawatashukuru neema zake na watakufuru neema zake. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم رد المسلمين إلى دينك ردا جميلا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من عبادك الراشدين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ولوالديه، وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.